بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tulitafsiri jana katika silsila ya Suratul Fatiha, tunaitafsiri tukasema ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, tuongoe sisi katika barabara iliyonyoka. Leo tunashika neno la siratal ladhina an'amta alayhim, aya 7 katika Suratul Fatiha. Tulipomuomba Mungu tuongoe sisi katika barabara iliyonyoka, kwenye barabara iliyonyoka. Ni barabara gani hiyo? Ni siratal ladhina an'amta alayhim, barabara au njia ya wale ambao umewaneemesha. Haya yote ni baada ya kujua ile hidaya aloitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakatugawia sisi wanavyoni waheshimiwa wa tafsiri, kwa kuwa kuna hidayatun amma allati biha tasluhu shu'unu alkauni, hidaya ya wote ambayo kwa hidaya hiyo hutengea mambo ya dunia. Fi qauli llahi ta'ala walladhi qaddara fahada. Na tukaona hidaya alomukhutubu Mwenyezi Mungu kumkhutubu mtume wake kwa kumwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika yako wewe ni mwenye kuongoza kwenye barabara iliyonyoka. Tukapata hidayatu tawfiq allati biyadillahi tabaraka wa taala, aliyomkhutubu mtume wake kumwambia innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Tukapata hidayatul mu'mini fil akhirah, kumbe Pana na hidaya ya mu'min kesho akhira. Tukalipata hilo kwenye neno la Mungu aliposema, walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudhilla a'malahum sayahdihim wa yuslih balahum wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Kisha tukapata na hidayatul kafiri fil akhirah, hidaya ya mtu kafiri kesho akhira. Na hidaya ya kafiri tulipata kwenye neno la Mwenyezi Mungu aliposema, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min duni llahi fahduhum ila siratil jahim. Hizi zote ni vigawanyo vya hidaya ambayo tumezipata kwenye tu kuamrishwa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu, na tunalolikariri kila siku katika Suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, utuongoe kwenye barabara ya wale ambao umewaneemesha. Ay tariqa man tafaddalta alayhim biljudi wal in'am, barabara ya wale ambao umewafadhili kwa judi, umewafadhili kwa kuwapa na kwa kuwaneemesha. Minan nabiyina, katika manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na wema, wa hasuna ulaika rafiqa, kwa maana ni uzuri ulioje wa mtu kuwa na marafiki hao. Ni uzuri ulioje wa mtu kuwa na marafiki hao, yaani mtu awe marafiki wake wakao naye pamoja ni manabii wa kweli, mashahidi na watu wema. Ni uzuri ulioje wa mtu kupata marafiki hao. Tena umepata marafiki hao wapi? Kwenye daraja gani? Kwenye Firdausil A'la, kwenye Jannatul Firdausil A'la. Firdausil A'la walotuelezea sisi wanavyoni ya kuwa kwenye Firdaus uloambiwa wewe ukiomba pepo omba daraja hiyo, ni kwa kuwa ni jirani ya Mungu, kwenye ujirani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi baadhi aqwali ahli al-ilm. Sasa ambiwa tariqa man tafaddalta alaihim biljudi wal in'ami minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hivyo huwa ni haki kwetu sote kumuomba Mwenyezi Mungu as-sirata al-mustaqim, fanaqul ya hadi as-sirati al-mustaqim ihdina as-sirata al-mustaqim man hum alladhina an'ama Allahu alayhim. Lakini hapa ni sirata alladhina an'amta alayhim. Man hum alladhina an'ama Allahu alayhim, ni wapi hao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha? Tunaiangalia tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani. Alladhina an'ama Allahu alayhim madhkurina fi surati Nisa, wale ambao Allah kawaneemesha wametajwa katika suratu Nisa aya 69, haithu qala Allahu azza wa jal, waman yuti llaha warasula, yoyote mwenye kumtii Allah na mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, hao watakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha, minan nabiyina, kutokamana na manabii au katika manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wassalihina, na salihina, watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na ni uzuri ulioje mtu kupata marafiki hao. Dhalika alfadlu min Allah, hizo ni fadhila za kutoka kwa Mungu. Wakafa billahi alima, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kutosha. Tumeona alladhina an'ama Allahu alayhim fassarahum Allahu tabaraka wa taala fi surati Nisa aya 69, akwa tafsiri Wale alowaneemesha Mwenyezi Mungu ni hawa. Kwa hivyo ndipo nasi nasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, sirata alladhina an'amta alayhim. Adh-Dhahhak asema Adh-Dhahhak an Ibn Abbas, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ile ambao ya wale ulowaneemesha, wale ulowaneemesha bitwaatika, kwa twaa yako, kwa kukutii wa ibadatika, na kukuabudu wewe, min malaikatika, kutokamana na malaika wako, wa anbiyaika, na manabii wako, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, wasalihin. Hii ni kaulu ya Adh-Dhahhak katika kulitafsiri neno hili. Sasa kwenye sirata alladhina an'amta alaihim, tumewaona alladhina an'ama Allahu alaihim kwenye kutafsiriana hizi aya, lakini neema imetajwa sirata alladhina an'amta alaihim. Kwa hivyo iko neema bila shaka. Walaysa hunaka ni'matun akbaru min ni'mati lislam, hakuna neema kama neema ya Uislamu. Na yote haya yamepatikana kupitia kwa neema ya wewe tu kwanza kuwa Muislamu, ndio upewe miongozo ya haya yote tunayozungumza. Sasa kwanza kwenye kifungu cha an'amta alaihim tuangalie shukrullahi ala ni'mati lhidaya, kunshukuru Mungu, kunshukuru Mungu kwa yote, na neema za Mungu kwetu sisi ni nyingi, la tuaddu wala tuhsa, wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha. Hata ukitaka kudhabiti na kuhesabu neema za Mungu huwezi kuzidhabiti wala kuzihesabu. Neema ni nyingi ambayo inatupasa sisi tumshukuru, na kwa neema zote tulizo nazo, zote tulizo nazo, kibali kile kile cha kushukuru tupate ziada ya neema. Linalotakiwa kwetu sisi ni kushukuru neema za Mungu nyingi zilizoko kwetu. Lakini hapa kwa mujibu wa hii sura tunaoitafsiri hapa, tunazungumza kuhusu hidaya. Kwa hivyo hapana budi shukrullahi iwe italenga ala ni'mati lhidaya. Kwa nini iwe hivyo? Watuambia alhidayatu lilhaqi ni'matun, hidaya ya haki, hidaya ya mtu kujua haki moja, au naweza kutafsiri hidaya ya haki Mungu, nikatafsiri haki kwa maana ya kusimama kujua haki, neema kubwa sana, au hidaya ya haki ambayo ni hidaya yake Mungu, kwa sababu Mungu ni haki kwa mujibu wa aya iliyoko katika Suratun Nur, wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin fallahu huwa alhaq. Sasa hidaya ya haki ni'matun, ni neema yamunnu Allahu biha ala ba'dhi alkhalq, anaowaneemesha hata ukitaka kusema akiwasimulia baadhi ya wanadamu bila baadhi mingine. Kwa maana neema Mwenyezi Mungu huneemesha kwa neema baadhi, akawaacha wengine, na kila mmoja kwa kiasi cha neema alichoruzukiwa na Mungu. Qala Allahu Ta'ala, Mungu asema fariqan hada, kwa kuwa tuko katika neematul hidaya. Sasa kwenye neematul hidaya ni tulenge neema hiyo tu kwa mujibu wa ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, fariqan hada wa fariqan haqqa alayhim ad-dalala, Al-A'raf aya 30. Kuna kikundi ambacho hada, Mungu kakipa neema ya hidaya, na kikundi ambacho upotevu ulikuwa uhakika kwao. Ina lianna Allaha khalaqana, Na katika kutuumba sisi yasema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Falmu'min ni katika kikundi ambacho hada Allah, walkafiru ni katika wale ambao haqa alaihim dhalala. Kwa hivyo hii ni neema ya hidaya anaowapa wengine na kuwanyima wengine. Fa'ala almu'min, ni juu ya mu'min an yukthira min shukri llahi ala hadhihi ni'ma, akithirishe kumshukuru Mungu juu ya neema hii, neematul hidaya. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema Araf 43, kwenye kuwazungumza ambao waweza kukumbuka neematul hidaya kwenye ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, wakaweza kurutubisha ndimi zao kwa kusema waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, kasema shukurani ni za Mwenyezi Mungu, sifa njema zote ni za Allah ambaye alituongoa sisi kwa hili la kuwa Muislamu. Bongo nshukuru Mungu awe kuwa Muislamu, dini nzuri tamu ya ustaarabu inaofundisha ustaarabu, na hakuna ustaarabu duniani kana Muislamu. Akitaka Muislamu kujua ustaarabu wake, asipotaka ataonekana hakuna ustaarabu kwa Uislamu, lakini ustaarabu uko pale pale. Ni Muislamu tu kushika ustaarabu wake na kumbirilia mbali. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, hatungekuwa wenye kuongoka iwapo Mungu hakutuongoa. Kwa hivyo alhamdulillahi ala ni'mati lislam walhamdulillahi ala ni'mati lhidayah. Shukurani za Mungu kwa neema ya Uislamu sisi kuwa Waislamu, na shukurani za Mungu kwa neema za kutuongoa sisi, kutupa hidaya ya kuongokewa kwenye huo Uislamu. Kwa hivyo ikiwa shukurani ni hizo, pia wa kumuomba Mungu tusiondoke na kupotoka na kugeuka kwenye hidaya neema hii aliyotupa Mungu. An yasala Allah athabata ala hadhihi an-ni'ma, ni mtu amuombe Mungu kuthubutu katika neema hii. Fi qauli llahi, aya 8 suratu Ali Imran. Saa zote na sana kula kunapoombwa Mungu hupita mtu kwenye aya hii kumwambia Mungu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, ewe Mola wetu mlezi usipindue nyoyo zetu baada ya kuziongoa, kutuongoa sisi. Wahab lana min ladunka rahma, tupe sisi rehema zitokazo kwako. Innaka antal wahhab, wewe ni mpaji mtoaji. Ali Imran aya ya 8 yatufundisha dua ya kumwomba Mungu kuthubutu katika hidaya. Sasa ukitakabaliwa inshallah uthubutu katika hidaya, an yataamala hala almahrumina min hadhihi an-ni'ma, kutaamali na kuzingatia hali ya walionyimwa neema hii. Siku zote ukiwa na neema, kuwa na mazingatio ya aliyenyimwa neema. Ukiwa mtajiri, kuwa na mazingatio ya fakiri. Ukiwa na afia, kuwa na mazingatio ya mgonjwa. Ukiwa na harakati zako, zingatia na alokuwa na ametulia, hawezi kutaharaki kwa jambo lolote. Siku zote ndio mafunzo tunaopewa. Taamali hali ya wenye kunyimwa neema hii. Enam, wewe angalia hivi sasa twafunga sote, hata matajiri, mamilionia, mabilionea, wote wafunga, na wote kipindi hiki ambacho sisi tuzungumziana, kila mmoja usinyie kivyake, usinyie, kila mmoja amejikunja tu. Tajiri hana story, na ikizidi ukali mwingi, au sivyo? Kimya. Kwa nini? Imekunja saumu, saumu mwanamume imekunja watu kimya. Lakini waambiwa funzo ni alonacho tajiri amfikiria asonacho. Kama hukumfikiria, umepewa kozi tu za mwezi mmoja, hebu Hebu mtana nzima na wewe jizuie kama anavyojizuia huyu fakiri. Kama mwenye busara akuzikumbuka neema, asema kweli, nastahiki mimi nilicho nacho nimpe asichokuwa nacho, kwa sababu nilicho nacho si milki yangu. Milki ya Mungu alonipa mimi ni wape wasonavyo. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni wastahiki kupewa mali ya Mungu alowapa nyinyi. Sasa siku zote ni ataamali yule ambaye amepewa neematul hidaya, ataamali asiyokuwa na neema hii. Kwa hivyo nzingatie kafiri aso hii neema, nzingatie kafiri aso neema, eh? Ukinzingatia kafiri aso neema kwa utamu wa neema ya Uislamu, utampa ulinganizi mwanzo, iwe ndio ubora wa kunchanguliza hidaya basi, kisha uate taufiki ya Mungu. Pengine kwenye hidaya yako ile tunaoita hidayatul bayani wal irshadi wadilalati wat ta'lim, hidaya ya bayana na kutoa miongozo na taalimi, ukiitoa pengine Mungu kwa hikma zake albaligha aweza kuweka na hidayatut tawfik, ulomuongoa kwenye kuja kushika Uislamu aongoke kwa kupiga shahada. Iwe kwako kuongokewa na huu ni bora kuliko kumiliki chochote cha thamani, min humuri naami, wa min gari lolote la thamani unalolijua wewe. Falhamdulillahi ala ni'mati lhidaya. Lidhalika wanavyoni wanatuambia fa'adhamu mamtanna Allahu bihi alaina, kikubwa ambacho Allah tabaraka wa taala achusimulia nacho sisi katika alivyovineemesha, huwa neematul hidaya litauhid, ni neema ya hidaya ya mtu kwenye kumpwekesha Mungu. Leo upewe hidaya, wamfanya Mungu ni mmoja, hutaki kugeuka kwa lolote, kwa yoyote, kwa chingine chochote isipokuwa Mungu. Neema kubwa sha manake maangamivu ya wengi duniani kumeangamia watu katika itikadi. Itikadi ndiyo ambao imewasota watu sana, itikadi nyingi. Leo wewe uwe safi itikadi, itikadi yako ya mwelekeo wa Alwahidul Qahhar, Mungu pekee mwenye kutenda nguvu. Hutaki kusikia stori nyingine, huna zihirizi hirizi, huna vijani jani umeziweka kwenye mfuko, eh? Huna kuondosha ondosha zongozongo eti, eh? Huna kukacha kacha degi degi hizi zetu za Kiswahili, umeelekea hamna, unafagia tu, hakuna wasiwasi wote, au sivyo? Degi degi ati kacha degi ati nchu kacha degi tinda degi, kisha kwambia kwamba kwa wewe jana daku baada ya wali ulikula na mayai mawili. Mangapi haya? Maneno gani haya? Daku ulikula mayai mawili, imi niko nyumbani ula mayai, huyaona wewe uko mwanzoni mwenye ukacha degi. Maneno gani haya? Haya maneno ingi akilini? Hangi akilini. Nilokula mayai ni mimi, Bakara ni chini huko. Wewe kwa mafuta maviti sijui ati uone mayai yangu na kumbe hapana, propaganda hizo bwana. Tumeelewana sana. Msimamo wa mtu usimame kwa Allahu Ahad peke yake. Kuna pana vijikona kona na vijitotoro totoro kama za panya pamoja na kuitakidi. Hapana. Ukiwa na msimamo huo ndio msimamo wa siratal mustaqim. Kubwa alilotuneemesha Mungu ni neematul hidayah litauhid. Yaqulu Allahu ta'ala, kuwa hutubu mabedui, Mwenyezi Mungu asema yamunnuna alaika an aslamu, wanakusimulia kwa kuingia Uislamuni. Wako wacho sampulio, wako watu wakiingia katika Uislamu basi hawakubakisha wa. Ukiingia katika Uislamu, neema hiyo ya hidaya, mshukuru Mungu, unshike mkono na mwenzako ambaye hako kwenye Uislamu, ntie kwenye Uislamu. Ndiyo dawa jamani, ndiyo Qur'ani. Si wewe umeushika Uislamu sasa usimulie watu kwa kuwa umeingia kwenye Uislamu. Basi Mungu amwambia Mtume, yamunnuna alaika an aslamu Qul la tamunnu alayya islamakum, sema kuambia msifanye kuwa ni ihsani kwangu kusilimu kwenu. Yani Mungu amwambia mtume, waambie msifanye kuwa ni ihsani kwangu kusilimu kwenu. Hakumiziki mache hatia nani mmefanyaje? Mumesilimu. Msichukere kwa kusilimu kwenu. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum liliman, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyieni ihsani kuwaingizeni nyinyi katika Uislamu. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi wa kweli. Hujurati aya 17. Usinsumulie mtu Uislamu wake. Mungu ndiye wa kushukuriwa kwanza kwa kuwafanyeni nyinyi Uislamu, kwa sababu hakuna uhodari wa mtu wa kusilimu wa kuingia ndani ya Uislamu. Hakuna uhodari wa mtu kabisa. Ni taufiki ya Mungu. Kama ingekuwa ni uhodari tu wa mtu kunena mtu asilimu, basi ingekuwa ile mikutano yote inayofanywa na kina Mazinge, wakiondoka wote wangekuwa nani? Au sivyo? Husuka huja, huporomoshwa huja za kihakika, Sheikh. Alaysa kadhalik? Na humenyana mjadala wa kihakika. Ukenda ukisikiliza mjadala wewe mwenyewe unaona hara, unaona haya, unaona raha, astaghfirullah, unaona raha. Suka, vunja, pewa. Toa, vunja, pewa. Na wakiondoka ondoka wachache wakapanda jukwaa wakasilimishwa, na elfu chache wakaenda nyumbani, ukafiri kizizi. Kwa hivyo si uhodari wa mtu kusilimu kwake, wala si uhodari wa mtu amali zake wala swala zake kabisa. Muangalie mwenzako asiyekuwa kama wewe, umvute kwa lako ulilo nalo wewe. Hii ndiyo dawa, ndiyo Uislamu. Kwa hivyo usinsimulie mtu. Waislamu watukufu, kisha hapa kuna sirata alladhina an'amta alayhim. Kuna temko la as-siratu, kuna na temko la at-tariqu, kuna na temko la as-sabilu, na zote wana Waarabu wamezifanya ni kalimatun mutaradifatun fil maana, ni vilma ukivitafsiri vyaafikiana maana, lakini kwenye ufafanuzi cha hapa huwezi kukitumia hapa kukiata kilipochumika juu ya kukubalika maana. Maana hata mimi nawe nikikwambia as-siratu utanambia ni as-sabil, kikwambia as-sabilu utanambia ni at-tariq, kikwambia at-tariq utanambia ni as-siratu was-sabil. Sasa itakuwa huzunguka hapo hapo, au sio? At-tariqu as-sabilu, as-sabilu as-siratu, as-siratu at-tariqu, at-tariqu, zazunguka kwenye mutaradifatun fil maana. Lakini angalia hapa hata walivyotafsiria, huwa tuambia as-siratu imetajwa ihdina sirata, sirata alladhina, au sio? Sasa sema as-siratu, shuf, at-tariqu as-sabil, ni at-tariq na ni as-sabil, ni njia, ni barabara. As-siratu al-mustaqim, at-tariqu al-qawim, ni ndia yenye msingi. Lakini tutazama lafdhu sirati fil Qur'an, hili tamko la sirati katika Qur'ani tukufu Mungu kalitaja vipi? Qala Allahu ta'ala, Suratul A'raf 86, qala ta'ala wala taq'udu bikulli siratin tu'idun, wala msikae katika kila njia kuogopesha watu. Msikae katika kila njia kuogopesha watu, si vizuri, au sio? Japo kuwa inawalenga watu hao waliopita, lakini yaingia kimaana kuwa ni shamil. Musikae katika njia kuogopesha watu. Watasadduna an sabilillahi. Angalia kwenye hii aya anasema wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna watasadduna an sabilillahi man amana bihi. Katika hiyo hiyo aya kataja as-sirat na kataja sabil. Musikae katika kila njia kuogopesha watu Na kuwazuilia na dini ya Mwenyezi Mungu wenye kuamini na kutaka kuipotosha njia hiyo. Tumeona A'raf 86 imetaja sirat na imetaja sabil, kana kuunga kule kuwafikiana kwa walilolitafsiri neno hili. Akasema tena katika suratu Yasin aya 66, asemaje? Walau nashau latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun, lao tungetaka tungepiga pasi kwenye macho yao, kwa maana tungeliyapofoa macho yao. Fastabaqu sirata, wakashindana kuitafuta barabara. Fa anna yubsiruna, lakini waione wapi? Akataja sirat katika Fatiha, kalitaja temko la ihdina sirata almustaqim 6 suratul Fatiha, na leo kwenye tafsiri sirata alladhina an'amta alaihim. Haya, hiyo ni as-sirat. Lafdhu tariq fi al-Quran, tamko hili la tariq katika Qur'ani tukufu. Qala Allahu ta'ala fi surati Taha 77, walaqad auhaina ila Musa, hakika tulimpa wahi Musa, an asri biibadi, an asri biibadi, kwamba wapeleke waja wangu usiku, fadhrib lahum tariqan fil bahri yabasa, na ukawafanyie wao njia kavu baharini. Hapo ithibati tunaoitaka, fadhrib lahum tariqan, hata njia kwa kilma cha at-tariq kalitaja hapo Mungu. Isitoshe kataja tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye 63 Twaha, kwenye vituko vya Firauna na Musa na ndugu yake, kwenye mapambano yao, huyu takaokuonyesha utawala wa uungu wake, lakini kupitia kwa msukumo wa kichawi na wachawi ili wawe wana nguvu, na Musa naye ataka kumwonyesha msukumo wa dawa yake kwa miujiza ya Mungu, ikitofautika kati ya miujiza na uchawi. Uchawi mbali na miujiza ni mbali. Qalu, wakasema wafuasi, mawaziri, ile cabinet ya Firauna, washauri wakuu, in hadhani la sahirani, wawili hawa, watu wawili hawa ni wachawi. Yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima, wanataka kuwatoeni katika nchi yenu kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikumul muthla, na wanataka kuondoa sera, wanataka kuondoa sera yenu, desturi iliyo bora kabisa. Zile desturi zenu zilizo bora zataka kuondolewa na hawa, pahala pa kutokea ushuhuda. Wayadhhaba bitariqatikumul muthla, kilima cha tariq. Lafdhi la tatu ni lafdhu sabil. Lafdhu sabil, lafdhu sabil, as-sabilu at-tariqu, sabil ni at-tariq, ni njia hivyo hivyo. Wa fi tanzil al-aziz Furqan 27 yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, wale ambao waliwatukua masada kuwafanya ndio mabwana wao, wanaoamrishwa wako tayari kulifanya, wanalokatazwa wako tayari kukatazika nalo. Waqalu inna ata'na sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila rabbana wa atihim dhi'faini min al'adhab wal'anhum la'nan kabira. Kwenye aya hizi za wale watu wapendao sana kuandama watu bila kuwachunguza wenye kuandamwa misimamo yao. Lakini iko muhadhara tuliwahi kuutoa, tusizoee sana kuandama andama taklidun a'ma, kwa sababu kuna siku yajulikana kama siku ya kurukana, watu watarukana.
Au sio? Watu watarukana, ulomuandama atakuruka. Hamujui Qur'ani, itabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Itabarra alladhina tubi'u, kumbuka watakapo jiepusha waloandamwa, min alladhina taba'u, kujiepusha na waloandama. Sikuna washono de kotu andama tu. Waraau al'adhaba, na watakapoiona adhabu, watakapoiona adhabu kila mmoja tamuka mwenzake. Wataqatta'at bihimul asbab, na sababu za kuungana zikachikie hapo. Lakini pale hukuvucha takankao, hukufikiria, na Mungu amekupa akili. Huyu amekuja kunambia kadhaa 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 kadhaa, situkui muda kafikiria aloniambia, kisha kava na uamuzi, ikiva yafaa kuandamwa ni muandame, ama haifai kuandamwa nsimuandame, nimpe miongozo. Ukija kuambiwa haya, wewe huandama tu, hoyo takuuka. Wanadamu sisi takuruka hapa, hurukana kama mikizi. Utata kunruka mwenzako kesho yona jahannam hiyo. Waraau aladhaba wataqatta'at bihim alasbab. Waqala alladhina ittaba'u, venye kuandama vaseme, lau anna lana karra, watamani lau tutapata nafasi turudi tena, fanatabarraa minhu, nasi tujitenge nao, kama tabarra'u minna, kama walivyojitenga na sisi leo. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhi, hivyo ni vile Mungu anavyoonyesha amali zao kuwa majuto kwao. Wama hum bikharijina minan nar, hawatakuwa ni wenye kutoka motoni. Chunga asije ntukuliwaza kwa jambo kishindo kwa mwendeme, kuna kumwandama hata mfikirie uline nalo. Baada dhalika niwe na uamuzi, kwa sababu tumepoa akili venechu siku zote. Pasuka kifua changu imekuwa kwa kuna siri. Umepewa akili, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa hadainahu najdain, au sio? Wa hadainahu, inna hadainahu sabila, imma shakiran wa imma kafura. Sasa kuwa na time. Mtu amekuja kukuambia jambo, Allahu Akbar, mpe wakati, ni hata kwanza nifikirie. Sio amekuja moja kwa moja wewe ukawa nkumwandama tu moja kwa moja, atakuruka kesho siku ya kiyama, atakuruka. Tayib, haya twende tukaone kuna siku ya kurukana, ndugu zanguni katika imani. Sasa lafdhu sabil fil Quran limetajwa kwa at-tariq, barabara. Wa fi tanzil yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Nimeonyesha kwa sababu wale wenye kuandama andama sana bila kufikiria. Tayib. Waqala ta'ala, na Mungu akasema katika 125 Suratu Nahl, amesemaje? Ud'u ila sabili rabbika. Umeona? Ud'u ila sabili rabbika. Ud'u ila sabili rabbika, kwa maana lingania katika njia ya Mola wako mlezi. Angalia, ila sabili, hiyo sabili Mwenyezi Mungu kafanyeje? Kaitaja 125 Suratu Nahl. Kwa hivyo temko limetajwa katika Qur'an. Fi surati Al-A'raf aya 146, wa in yarau sabila rushdi. Umeona? Wa in yarau sabila rushdi. He, jamaa mmeapitwa. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila. Na wanapoiona barabara ya uongofu hawaifuati, hawaichukui kwamba kuwa ni ya uongofu. Lakini hapa tunapotaka ni wa in yarau sabila rushdi. Imetajwa kilima cha sabili katika suratu Yusuf 108, qul hadhihi sabili, sema hii ni njia yangu, Yusuf 108. Waqala fi surati al-Baqara 190, waqatilu fi sabilillahi Waqatilu fi sabilillahi, Bakara 190. Bakara 154, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Umeona hili pia ni temko limetajwa. Kwa hivyo as-sirat, at-tariq pamoja na as-sabil zote zimefanyeje? Zimetajwa na kuyaona matemko yake haya katika Qur'an. Sasa hebu tuangalie tawdhih. Walipotufanyia tawdhih wanavyoni, kwanza walisema zote mutaradifat, as-sabilu, at-tariqu na as-siratu, zote kwa maana njia, lakini katupa tawdhihi kusema at-tariqu huwa sabilun muhida wa taraqahu an-nas. His tariq weshikan mutaradifat kwa mujibu tulivyotafsiri zote njia, lakini hapa sema ni njia ilonyoshwa ilotolewa na watu. Hapa huleta taabiri ya as-sabil. At-tariq, as-sabilu huwa at-tariqu alladhi lam yatrukhu tariqun, ni ndia tu haikutolewa na yoyote mwenye kuitoa hiyo ndia, lakini ukaona mpahala watu picha tu. Tumeelewana? Tayib, na ni kweli. As-sirat huwa tariqun ulimat lis-saliqi jami'u ma'alimihi. Sirat ni njia iliyojulikana kwa mwenye kuifuata hiyo njia alama zake zote. Fahuwa ya'lamu jami'a ma yalqahu, ajua yote yatakonkuta yeye, athnaa at-tariqi, kati ya hizi, kati ya njia hii, min bidayatihi ila nihayati. Yani jamaa wakatutofautishia hivyo, lakini juu ya kuwa sio ni tofauti, kwa sababu mimi nashika pale pale ya kwamba ni kalimatun mutaradifat, ni vilma ambavyo vaafikiana maana. Mafume tayib. Kisha sema wal arabu, na Waarabu tastamiluhu mutaradifan, huzitumia hizi kwa kuafikiana. Waarabu huzitumia as-sabil, at-tariq, as-sirat kwa kuafikiana. Walakin, lakini sikiza, sema walakin hunaka isti'malun daqiqun, lakini pana matumizi ya kina. Matumizi ya kina likulli lafdhin, kwa kila temko pana matumizi ya kina kwa kila temko. Falau nazana lafdhan, lao tutaling'oa au kuliondosha temko, wajina bilbadili, kisha tukaleta badala hilo temko, la yastaqimu almaana, maana hayastaqimu, maana hayalingani, juu ya kuwa vilma vitatu hivi vimekuja vaafikiana maana. Sawa, sikia vizuri. Fala yastaqimu lafdhu tariqi, haliwezi kulingana temko la tariqi fi mawdhi'i alladhi yudhau fihi lafdha sirati, pahala ambapo pamewekwa temko la sirati. Wala yastaqimu lafdhu sabili, pia halistaqimu kulingana temko la sabil fi lmawdhi'i alladhi yudhau fihi lafdhu sirat, pahala ambapo pamewekwa temko la sirat. Yani la hapa ukilitumia hapa maana hayastaqimu, juu ya kuwa vilma vyote vitatu vimetumika mutaradifat. Takupa mfano. Mungu asema wa hadha siratu rabbika mustaqima, hii ni barabara ya Mola wako mlezi iliyonyooka. Akasema tena wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, na hii ni barabara yangu iliyonyoka basi iandameni. Umeona hapa amesema wa hadha siratu rabbika, huwezi kusema wa hadha sabilu rabbika, wala huwezi kusema wa hadha tariqu rabbika, la yastaqimu almaana, pamoja na kuafikiana kwake. Huu ni mfano wa kwanza. Angalia mfano mwingine, mithal ihdina sirata almustaqim, tuongoze sisi kwenye barabara iliyonyoka. Limadha lam yaqul at-tariqa, akasema ihdina at-tariqa almustaqim. Waonaje hata katika kutemka, au sivyo? Ihdina at-tariqa, huwezi kuifanya fundi ha yote kwa maana ya barabara. Kwa hivyo badala ya kusema ihdina sirata almustaqim, Wasema ihdina tariqa almustaqim, wacha waswali tarawih siku hiyo, au ihdina sabila almustaqim. Ukiamba mbona ufanye hivyo, wasema as-sabila wa tariqa si kwa maana moja na sirata. Haa, temko la sirata lilipotumika ukiliweka la sabila la yastaqimu almaana. Mithalun akhar, lam yakunillahu liyaghfira lahum, hakuwa Mungu ni mwenye kuwaghufiria wao, wala liyahdiyahum tariqa, wala kuwaongoa wao barabara, illa tariqa jahannam. Umeona, lima lam yakun sirata jahannam, huwezi kusema lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sirata illa sabila jahannam. Watu hatasema Qurani nyingine, sababu watu akili zao finyo. Kwa hivyo temko kila pahala pake litemko. Mwafhum? Ma annahu, pamoja na kuwa yeye Mungu. Sikiliza hapa, peleleza vizuri, angalia hapa, asema lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam. Mafhum? Amesema tariqa illa tariqa jahannam. Ma annahu istumila sirat fi mawdhin akhar, pamoja na kuwa temko hili hili la sirat limetumika pahala pengine, fi ma yahusu jahannama, kwa linalohusu jahannamu vile vile, lakini akasema fahduhum ila siratil jahim, na pale jahannam tariqan illa tariqa jahannam, akatumia tariq ndiko kulingana hili temko, na fahduhum ni jahannam, akasema fahduhum ila siratil jahim. Huwezi kusema fahduhum ila tariqil jahim na kule ukasema fahduhum ila siratil jahim. Vilma vyote vaafikiana maana, lakini kila kilma pahala pake ndiko kustakimu maana zaidi. Wattabi' sabila man anaba ilayya, haangalia kwenye sabili, fuata barabara ya wale waliorudi kwangu. Hakusema wattabi' sabila wattabi' tariqa, au hakusema wattabi' sirata. Wa hadha siratu rabbika mustaqiman, hii ni sirati, ni barabara ya Mola wako mlezi iliyonyoka, kwa sababu tunasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim qad fassalna alayati liqaumin yadhakkarun, hakika tumezipambanua aya kwa wenye kukumbuka. An'am 126. Wa anna hadha sirati mustaqima ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, hii ndiyo barabara yangu iliyonyoka, iandameni, ifuateni. Wala tattabi'u subula, umeona, musifuate barabara nyingi, fatafarraqa bikum an sabilihi, mukaja mukapotea nyinyi na barabara yake ile ambayo ni mustaqim. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndio anawahusieni nyinyi, la'allakum tattakuna, kwa hakika mutamcha Mungu. An'am 153. Wakad dhukira lafdhu sirat, angalia wanavyoona nasema limetajwa tamko la sirati fi lqurani lkarim fi 46 mawdhi'an, katika sehemu 46. Pengine limetajwa tena, mimi pengine mmeona hizi 46, au si? Kwa hivyo ina maana limetajwa mara nyingi sana. Miongoni tu mwa aya zilizotemka sirata hii ambayo tunaomba kusema ihdina sirat ni 213 katika Qur'ani inayosema wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Mungu humuongoa amtakaye katika siratal mustaqim. Hata Ali Imran 51, inna Allaha rabbi wa rabbikum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Hata 101, hata 101 Imran asema waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, mwenye kushikana na Mungu hakika ameongoka kwenye barabara iliyonyoka. Hata katika Maida 16, Wayahdihim ila siratin mustaqim, anawaongoa wao kwenye barabara iliyonyoka. Waislamu watanisimame hapa. Akipenda Mungu kesho tutakwenda ghairil maghdubi alaihim, tutakwenda kwenye ghairil maghdubi alaihim. Tuangalie ghairil maghdubi alaihim, wale waloghadhibikiwa. Na nitajaribu hapa mbali ya wanavyoni kusema waloghadhibikiwa ni Mayahudi, dhalin ni Wakristo. Lakini pia tajaribu kwenye bahthi yangu ya kesho, je, waloghadhibikiwa ikiwa itakuwa ni Mayahudi, hakuna aloghadhibikiwa kwa asiyekuwa Myahudi katika sisi Waislamu? Walopotea ikiwa watakuwa Manaswara, hakuna wapotevu kwa taabiri ya Qur'ani kwetu sisi Waislamu. Yote nitayatazama kwa mtazamo wa Qur'ani, nikuonyeshe aya inayomfanya ameghadhibikiwa ni Yahudi, na nikuonyeshe aya pia ameghadhibikiwa ni Muislamu. Nikuonyeshe aya aliyepotea kuwa ni Nasara, pia nikuonyeshe aya ilotaja dhal kuwa katika Muislamu. Nadu Allah salama inshallah. Kuna kitu nitaka kujibu tu kidogo, mafumu. Leo imekuwa darasa mtihani. Tumeelewana? Kuna mwanafunzi wetu mmoja hapa aliniuliza dhalika alkitab, sijui kama yuko, nikamwambia, lakini nikaona pia alinipa funzo ili pia niende kapate maalumati zaidi. Nilivyojibu sio kwamba kwa sawa sawa, lakini maalumati zaidi. Dhalika ni kalimatu murakkabatun min dha al-ishara. Hiki ni kilima kilichopandana na dha ishara, dhalika. Wa hudhifat alifuha, alifu yake imeondoshwa, dhalika imeondoshwa, sema dhalika. Lidukhuli lami albu'di alaiha, kwa kuingia lamu ya mbali, dhalika lamu ya kuhutubu mbali. Walkafu kafu alkhitab, dhalika. Wa huwa ismu ishara lilba'id, hii ni jina la ishara la mtu mbali. Dhalika arrajulu, mtu yule, kwa tafsiri mtu yule. Na pale imesema dhalika alkitab, kitabu hiki, au sivyo? Ibn Jurayj kutoka kwa Ibn Abbas, hibrul umma, mfasiri mkuu wa Quran, asema dhalika alkitabu bimaana hadha alkitab, kwa maana kitabu hiki. Ndivyo alivyosema Mujahid, Ikrama, Sa'id ibn Jubair, Suddi, Muqatil, Ibn Hayyan, Zaid ibn Aslam wa Ibn Jurayj. Kasema anna dhalika bimaana hadha, dhalika kwa maana ya hadha hapa. Wal arabu, na Waarabu, tuqaridhu baina hadhaini alismain min asma'i alishara, huyagonganisha majina mawili hayo katika majina ya kushiria. Fayastamiluna kullam minhuma makana al-akhar, wakalitumia kila mmojawapo kulitumia pahala pengine. Wa hadha maarufu fi kalami. Kwa hiyo sema dhalika alkitab, useme kitabu kile, kitabu hiki, kwa mujibu wa wanavyuoni wa tafsiri. Hili ni suala la kwanza. Suala la pili ambalo ningependa nilijibu hapa, kuna udhia kidogo hapa. Udhia ulioko ni wa hizi pila hapa. Sikiliza vizuri sana. Mfatwa yangu niliyoitegemea mimi mwenyewe, sawa? Na ana haki yoyote mufti kuona si kuiona sivyo, kuona muono wake, au si muono wangu kama khatibu wa hapa na kama mdarisi na wa hapa naidarisisha hapa, hupakua kaona vitu kaelewa. Sasa mimi nitakavyo najibu hivi swali, kulinganishwa safu ndivyo itakiwavyo, kwa sababu ukamilifu wa swala uko katika kukamilisha safu, na kwamba swala huwa pungufu safu ikiwa hazikulingana, au sivyo? Lakini plani ya misikiti yetu ni hiyo. Waweza kunambia tukwepe kwa sababu tuandame sunna ili swala zikamilike kwa kukamilisha safu. Nawaambia pia nsawa mnavyosema, si mbaya, nsawa.
Lakini hamuna misikiti hiyo ya kukwepa hivyo, hamuna misikiti hiyo ya kukwepa hivyo. Kama ni msikiti jehewa la kisawa sawa, ukikwepa kwenye safu moja huwa si hasara. Lakini si visikiti hivi ya kwamba ukikwepa safu moja tayari kuna msongamano chungu mzima. Sipingi, nieleweni vizuri, lakini naona kusimama mtu pahala pa dharura, dharura ya misikiti yetu midogo kwenye siku za msongamano wa watu kama siku za Ramadhani, zafaa zitumike safu zote, hata hizi safu za pila pia tuzitumie. Kwa dalili gani? Kwa dalili ya kwamba inshallah hatukufanya kwa kukusudia, tumefanya ni msongamano. Tumia laini, tumia laini. Je, sasa fa inna taswiyata sufufi min tamami sala, nimekutia kwenye dharura isiyoepukika kwenye kipindi cha Ramadhani tu au kwenye kipindi cha kila msongamano. Je, sasa hiki kipindi sitakuwa swala zetu mpungufu, itakuwaje? Shuria at-tatawwu liyakuna jibran lima asa an yakuna qad waqa'a fi al-fara'id min naqs. Imewekwa sharia swala za sunna ili ziwe kiungo kwa ambacho huenda kimepungua katika swala za faradhi, na zive zimepungua, kuna ukamilifu. Tuna sunna chungu nzima twaziswali, zitakamilisha inshallah, ili tupunguze msongamano. Sioni kwamba kuwa kuna njia ya kupigiana kelele au watu kusimama kunena kwa mikono. Utaratibu sisi tumewambia hapa, kuna maimamu wenu, kuna mahatibu wenu, ndio wanavyoni wenu, mupende mukatae. Jambo lina tatizo, ndiye ustadh, hapa kadhaa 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 kadhaa, tufanyeje? Ili tukitoa ule ndio muono wetu, hata lawama haziji kwenu. Nyinyi mtakuwa mumefuata, nyinyi maamuma mumefuata maimamu, nyinyi ni raia mumefuata viongozi. Sasa hiyo ni fatwa ambao ni ya dharura isiepukika bazar. Na hapa hisabuni katika hii laini kule mpaka kule watu wangapi, hivyo namna ilivyochorwa ndivyo watu walivyo. Sasa kuwata msongamano tu, wengine hunena nena kunena, hamutukanwi nyinyi, hutukanwa sisi, huwapizwa sisi, na huku zimeatwa safu mbili. Zitumike hizo safu mbili, na upungufu wa swala ikiwa utakuwa una mushkili, tutajaliza jaliza swali sunna sisi. Hiyo ni rai yangu. Na mukitoka hata msichesheshe, kinyamazeni kimya ndooni tu. Mkiona mutaziata ziateni vile vile. Lakini hatuangalii maneno ya watu, lakini pia hufaa pia kutaratibisha watu wawe na wana umakinifu. Takupa mfano mmoja, na pengine utasema kwamba wewe kila kitu nsudia. Imi kila kitu nsudia eti kwa sababu ndicho kibula changu kule, au sivyo Sagafu? Kibula chetu Maka, sasa utakani kila kitu sudia, kila kitu sudia. Kuna wanavyoni wa kutuzidi Sudia, kuna wanavyoni, sio mchezo. Kuna na misikiti miwili mitakatifu, pila zake nsita hizi, au sivyo bote? Hizi sita ndio pila moja msikiti wa Haram au msikiti wa Madina. Lakini hata kina Sagafu mmekaa sana kwa alhamdulillah, alaysa kadhalik? Maonaje katika imamu kuswalisha huwatwa nafasi hata moja? Mtu husimama kwenye bonge la pila na ameunganisha nini nini? Wenyewe wale kwenye msikiti wa Maka ambao waweza kupotea siku tatu ukatefutwa na watu huko wakaohulia. Msongamano ulioko wametoa udhuru mijana zoni, shikeni jazeni laini hata kwenye mipila hiyo. Eo msongamano wetu kwenye vipila hivi uchongo, tunataka kuleta maneno tu, balaa tu nzima kwa mambo ambao hakuna balaa. Sisi mvaachwa kutefuta tu udhia, haya mambo hakuna udhia. Zitumieni hizi laini na Mungu tatukamilishia safu zetu. Ramadhani ikitoka hata musiate laini mbili, ateni laini tatu. Leo sitoi ruhusa maswala haya, nimejibisha tu kwa sababu ilikuwa ni dharura isiyoepukika. Mafhumu? Kwa sababu darasa pia hata ilikuwa nataka kutoka dirani. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanallah. Angalia ustadh, kuwatoa mushkili ya kwamba inshallah Mungu tatukamilishia safu swala zetu kwa dharura tulioitukua kuzitumia safu zote hata hizi kwa sababu ya msongamano wa Ramadhani, na ukamilifu wa upungufu inshallah utakamilika kwa suna zetu. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi as-sala. Swala si faradhi, ikipatikana upungufu Mungu atawaambia malaika, mtazamieni mja wangu suna zake. Zikipatikana swala za suna zitakamilishwa katika mizani ya swala za faradhi. Mizani ikamilike, usiadhibiwe kwa Mungu. Itakuwa kuna wasiwasi gani? Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين، والتلزموا هدي الأمين. صوم احتساب